Umeona watu wa Uganda? Watu wa Uganda wamecelebrate mzee amerudi kwa kiti, kwa sababu ule mzee alisema vizuri, mkitaka hii uongozi muendee kwa msitu mahali niliitoa. Kwani Bobi Wine alimeendea msitu? Hajaendea. Kwa hivyo hapo mahali imeenda, hapo ndio tumeshukuru, na 2027 tunakuja Kenya. Ile result yenye tunawapea mchukue hiyo, ile yenye tunawapea mchukue hiyo. Jana jioni sijalala Kenya, Mr. Speaker. Sikuwa Kenya, Mr. Speaker, nilikuwa Uganda nikiangalia venye mambo inaendelea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niwaambie kitu hapa. Umejua mimi hizi vinawaambianga hapa, nawaambianga mchukue hizi vitu zitawasaidia in future na mtakangu kuchukua. Mr. Speaker, juzi tu tumeona election tumefanya hapa nini hapa Tanzania, tumeona ile pasenti yenye ule mama alishinda nayo ndio tena tumepea huyu president wa Uganda. Na msisahau Mr. Speaker ya kwamba hao watu wote hao president wa Tanzania na huyu wa Uganda wote ni marafiki wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumetoka Uganda, nimeingia Kenya asubuhi. 2027 tuko hapa Kenya, tuko hapa Kenya. Ile result yenye tutawapea mchukue hiyo na mshukuru. Ile result yenye tutawapea mkubali, mchukue hiyo. Niliona muliletea wa Tanzania shida kwa sababu Wakenya wengine walivuka boda hapa wakaenda maandamano Tanzania. Ule mama naye si wanlege, ule ni tulege, alipiga piga watu huko. Tumezika maiti hapa Kenya, Mr. Speaker, na hatutaki vitu kama hizo. Umeona watu wa Uganda, watu wa Uganda wamecelebrate mzee amerudi kwa kiti, kwa sababu ule mzee alisema vizuri, mkitaka hii uongozi muendee kwa msitu mahali niliitoa. Kwani Bobi Wine alimeendea msitu? Hajaendea. Kwa hivyo hapo mahali imeenda, hapo ndio tumeshukuru, na 2027 tunakuja Kenya. Ile result yenye tunawapea mchukue hiyo, ile yenye tunawapea mchukue hiyo. Mr. Speaker, kuna mada nimesikia hapa. Umejua hao watu wanakuanga wana ukabila sana. Kuna mtu amekuja hapa, nimeona jamaa mfupi hapa amekuja hapa akasema ati yo Ruto juzi ametusi Wajaluo ati wajinga. Mr. Speaker, hii uongo yao tumezoea. Hapa juzi wametudanganya ati yo Ruto ndiye ameua Raila. Tukawaangalia hivi tukasema huu Raila si ni uzee tu imemuua. Mr. Speaker, umejua hii Kenya, Mr. Speaker, tumeangalia tu Raila tukajua huu tu ni uzee imeua. Sasa Mr. Speaker, tena wameona hatubai hiyo idea tena, sasa wamekuja ati yo mmetusiwa ati nyinyi ni wajinga. Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wanatupima akili, jiulize swali moja. Hawa wenye hawataki Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia Ruto? Na wenye wanapenda Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia? Hawakupigia Ruto. Kwa hivyo ile adui yenye iko hapa ni Wajaluo kwa serikali, hiyo tu. Sasa hii Wajaluo kama wanazaliwa kwa serikali na Waluya, utaona hao watu wote warudi kwa serikali, uone venye tena gaine mwega inakuwa mwingi hapa. Mr. Ni Wajaluo na Waluya tu ndio sumu kwa hii serikali. Sasa hii tukitoka tu hivi, kesho utasikia tu gaine mwega. Na mimi nataka niwaambie, Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto alitusi wenye wanampenga miadarati. Sisi tunapenga Ruto samaki, wenye wanapenga Ruto Moratina na Jaba. Ruto aliwatusi wajinga. Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto anatusi Wajaluo wenye wanampea samaki. Huku juu ndiye alitusi wajinga kwa sababu akienda huko anakula jaba na anapewa Moratina. Na Ruto ni pastor archbishop, hatumii hizo vitu. Kwa hivyo akitusiana wajinga ni hao watu ndio alitusi. Mr. Speaker, nimeona mtu amekuja hapa akasema ati yeye anatetea mapolisi. Hajui mapolisi walifanya nini, ati walipiga watu wa gambling, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya na saa hiyo anasema anataka kuuza kidney. Mr. Speaker, huna kazi, unataka kuuza kidney na unatetea mwenye wako payslip. Mimi hii Kenya nilisema siwezi tetea mtu anaitwa polisi. Polisi wa Kenya ndio wanakula bwerere kabisa. Polisi wa Kenya anaajiriwa, ana nini? Anatoka kwa kazi, anawacha, anaretire kama hajawahi enda hata vita moja. Na ukimpigia usiku umwambia afisa majambazi wamenivamia hapa na wako na bunduki, anaanza kuuliza.
Amebeba bunduki aina gani? Amepiga ngapi juu? Amebeba sijui bunduki gani? Mimi raia najua bunduki aje? Akuji na kisikia tu pombe ashafika. Na hao ndio Ruto amewapea kazi rahisi. Wamejengewa mpaka manyumba huku, nyumba ya mawe. Na akona viatu zenye ziko na chuma juu. Akona nini, raincoat. Na akona bunduki na akona tear gas. Na bado analala kwa nyumba anafunga kufuli na nyumba ndani. Na Wajaluo wanahangaika huku na Waluhya. Wanalala Kibera kwa nyumba yenye haina mlango. Na wako na vitu expensive kwa nyumba. Wenye wanafaa kupewa hizo vitu ni Wajaluo. Lakini Wajaluo wamepewa hizo vitu, mapolisi wamepewa hizo vitu, wanalala nao kwa nyumba ya mawe hapa, Mr. Speaker. Hao ndio watu waoga ya mwisho. Mr. Speaker, siwezi tetea polisi mimi kwa sababu mimi pia sina kazi. Mr. Speaker, mimi nafurahianga hapa nikiona kijana akikuja kusema serikali ya Ruto ni mbaya. Lakini naboeka sana nikiona mzee rika ya Ruto, mtu mwenye ndevu yake imewahi vunja wembe, anasimama hapa anasema, unapata mzee, Mr. Speaker, unapata hapa kwa bunge kuna ujinga sana, Mr. Speaker. Rika ya Ruto anakuja hapa, rika ya Ruto anakuja hapa anasema venye uchumi ni mbaya, sijui nini aja Ruto pei vijana kazi. Mr. Speaker, huyo mtu kama serikali ya Moi haikumpea kazi, ya Kibaki haikumpea kazi, ya Uhuru Kenyatta, hii yetu ndio lazima ikupee kazi. Hata hii ngoja bwana, ngoja.
Angoje tena.
Wakati Ruto alikuwa anapigania maisha yake, wakati Ruto alikuwa anapigania maisha yake, wewe ulikuwa unadansa Wino Lawi. Silwal nyagati eno akinyiledi nyakanisa nisamini inde bata nyiridum na kitungu gidum na mosina. Saa hii kijana yako ana dance presenter.
Ruto dumne mosina.
Saa hii kijana yako pia ameadapt hizo nyota zako za umaskini. Pia amekaa kwa gunia hapa, baba amekaa hapa, kijana amekaa hapa. Akiamuka, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. My friend, wacha kusema Ruto ni mbaya. Ambia baba yako amuke kwa gunia aende alime nyumbani. Ruto anaingilia hapo aje? Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea hapo mbaya. Kuna ujinga iko hapa. Unapata huu kijana amekaa hapa, baba yake amekaa hapa. Baba yake akikuja, Ruto ni mbaya. Ruto apei vijana kazi. Kijana yake kuja, Ruto ni mbaya. My friend Speaker, nataka tufunzane. Ambia huu kijana shida yake ni baba yake, aende alime nyumbani. Kwa sababu wakati Ruto alikuwa anafanya kazi, baba yake alikuwa anatafuta wasichana, alikuwa anapewa matako jina. Akaita matako Nyash. Sasa hii anaita mafuruku, anaita nani? Mafurumbanya. Mr. Speaker, sasa hii anaita matako mafurumbanya.
Wewe ni Muluhya.
Yeye pia ako hapa anaita matako mafurumbanya. Watoto wake pia watakuja hapa Kenya waanze kusema president hafanyi kazi. Mr. Speaker, inafaa ujiulize swali moja. President hafanyi kazi, lakini wewe una contribute kwa uchumi ya Kenya namna gani? Kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata Big G ya 5 hujanunua. Unataka Ruto apate hiyo pesa wapi ya kujengea barabara? Unataka itoke wapi? Unapika na kuni kwa nini kwa plot juu ya ghorofa?
Hey.
Mahindi unakula yenye umetoa nyumbani. Mr. Speaker, umejua? Mr. Speaker, tuambiane ukweli. Mr. Speaker, tuambiane ukweli. Hawa ndio vijana wenye wanaleta shida Kenya. Mr. Speaker. Unapata Mr. Speaker, leo nimesikia mtu anaongea akiwa amevaa kilemba kwa kichwa. Hasi ndio tuna contribute kwa uchumi, kwa economy ya Kenya. Mr. Speaker, kabila ina contribute kwa economy ya Kenya ni Wajaluo. Sisi ndio tunanunua vitu expensive zenye zinatucost pesa. Mjaluo hata chakula yake, sisi tunakula Kafagara hostel. Hao wenye wanasema ati wana contribute, mtu anakula unga ya nguruwe na anasema ati yeye ndiye ana contribute kwa uchumi ya Kenya. Sisi ndo tunanunua V8 TX. Ukipata hao watu wenye wana complain, akinunua V8, ukienda nyumbani unapata pale amesimamisha pale Mai Mahiu, anauza nayo nini mboga ya kienyeji. V8 pia ni mboga, gari ya kuuza mboga ya kienyeji. Alafu anasema ati hao ndio wana contribute kwa uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya na V8 amesimamisha pale, anauza nayo gandamia. Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo inafaa President William Samoei Ruto hatujali kwa sababu sisi ndio tuna contribute kwa economy ya Kenya.